Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Huwezi kuamini Tanasha Donna Oketch pamoja na Zari Boss Lady ni wanachat kupitia comment section kwenye akaunti ya Tiffah. Unaona bwana, Zari pamoja na Tanasha Donna Oketch wana chat kupitia comment section kwenye akaunti ya Princess Tiffah. Nimetoka kuletea bwana Zari Boss Lady bwana akaweza kuposti video ambayo Tiffah akionekana anamlisha NJ mtoto wa Tanasha Donna Oketch. Zari Boss Lady pia akaja akaposti na kuandika hapa caption ambayo inasema kwamba "If you don't eat I will send you to the naughty corner. That is if there is one on this jet." Sasa hapa manake ni kwamba ni kama Tiffah anamuongeresha Nillan, anamsisitiza kuhusu kula. So Zari Boss Lady bwana akaposti hiyo, alafu aka-act kama Tiffah anamsisitiza Nillan, anamsisitiza NJ ale. Unaona bwana, na Tanasha Donna Oketch ikabidi ajitokeze hapa kupitia akaunti ya NJ kwa sababu Tanasha akaunti yake design kama haitumii. Kwa hiyo vitu vyote ambavyo vinahusu mtoto sasa hivi anakuwa anaviposti kwenye akaunti ya mtoto mwenyewe. So akajitokeza hapa kama NJ pia, japo ni Tanasha Donna Oketch kwa sababu yeye ndo ani control ile account. Lakini pia hapa Tiffah ninamwambia NJ ale, lakini ni Zari Boss Lady kwa sababu yeye ndo ani control ile account. Na niwakumbushe tu kabla ya hiki jamani, Zari Boss Lady alisema yeye pamoja na Tanasha mambo ni super. Yeye pamoja na Tanasha wanaongea, wanachat, wanacheka, wanafurahi. Hawana uadui ule ambao watu walikuwa wanadhani wako nao. Hawana chuki ile ambayo watu walikuwa wanadhani wako nayo. Hawana unafiki ule ambao kama watu walikuwa wanasema wako nao. Na Tanasha Donna Oketch alikuwa anatamani sana kuanzia siku nyingi kwamba yeye pamoja na Zari Boss Lady waunganishe watoto wao. Wao hawana shida. Tanasha anakuambia sisi watu wazima hatuna hata shida kwa marafiki, lakini shida ni hawa watoto. Leo na kesho kutwa hatupo duniani, watabidi wenyewe washirikiane ili kuendeleza maisha. Kwa hiyo kama wasipojuana kipindi bado wako wadogo, huko wakuja kuwa wakubwa itakuwaje? Umenipata vizuri eh? Kwa Tanasha Donna Oketch tamanio lake lilikuwa ni siku moja aone watoto wa Zari Boss Lady wanapatana na mtoto wake, na ni kweli imeweza kutimia. Wanasema bwana, maombi kwa Mwenyezi Mungu huchelewa na huwai. Hayachelewi wala hayawai. Kwa hiyo ya Tanasha Donna Oketch maombi yake yameweza kujibiwa na sasa hivi mambo ni safi safi. Tanasha amejitokeza hapa kupitia akaunti ya NJ, amekuja hapa na kumjibu Zari Boss Lady baada ya kuwa ameact as if Tiffah anamwambia NJ kula, na Nasibu hapa Junior ambaye ni Tanasha Donna Oketch akaja akamjibu kwa kumwambia kwamba niko natafuna dada. Anasema kwamba no naughty corner please, akaweka emoji ya kama kufikiria fulani. So hapa ni kama wanajibishana, yani Zari anaambiwa Zari anasema ana act as Tiffah anamwambia NJ kula, na NJ anajibu kwamba bwana dada nakula, lakini ni Tanasha Donna Oketch na Zari ndo wanaojiandikia hivi vitu. Huyu akaja akasema kwamba you better eat, laugh out loudly. Huyu akaja akasema this is so cute jamani. Huyu akaja akasema kwamba lovely and beautiful, kwa sababu kwamba Tanasha typing. Akaja akasema hapa sasa ni Zari na Tanasha Donna Oketch ndo wana chat. I love this. Unaona bwana. So yeah, watu wanasema wanapenda kwelikweli kuona kitu ambacho kimetokea kwamba bwana Tanasha Donna Oketch pamoja na Zari Boss Lady ni wana chat kupitia comment section. Kwa sababu kwamba kabisa, kwa sababu kwamba oh, so this is Zari Boss Lady and Tanasha Donna Oketch chatting. Yakaja akasema exactly, anasema kwamba next time we wanted to see them pamoja. Unaona bwana, so hapa anasema next time jamani, tusiwaonee tu kupitia comment section bali tunataka tuwaone jamani mkiwa pamoja. Unaona bwana, mkiwa pamoja. So yeah, na ni matter of time, manake time ikifika wanakuwa tu pamoja, muda ukifika wanakuwa tu pamoja, hakuna kinachoshindikana. Akaja akasema kwamba oh, alafu sasa ile timu ingine sijui itaficha wapi sura zao. Akaja akasema kwamba wataficha inside the bush. Huyu akaja akasema kwamba aki amuogope sana mwanaume. Sahihi ni timu Tanasha na timu Zari Boss Lady. Akaja akasema pia kwamba oh, of course Anasema kwamba it's ZARI and Tanasha Donna Oketch controlling these accounts. So yeah, huyu hapa mwingine pia akaja akasema wow, I love this too. So adorable. Akaja akasema I love you NJ. Akaja akasema kwamba you better eat NJ, laugh out loud. Kwa sababu kwamba wow, ZARI and Tanasha Donna Oketch hapa ndio wana chat. Kwa sababu kwamba mimi and you, me and you. Anasema kwamba we love you, me and you, we love this our Kenyan and the Ugandan queens. Akaja akasema kwamba must be nice. Akaja akasema kwamba amazing, kuona kwamba watoto wanapendana kweli kweli na mama zao wana chat pamoja. Huyu akaja akasema kwamba Zari Boss Lady posting and Tanasha Donna Oketch commenting. Huyu akaja akasema kwamba laugh out loudly. Sio. Huyu akaja akasema Tanasha Donna Oketch ni wewe umereply hii najua. Kaweka emoji ya kucheka na kufurahi kwa dhati. De. Watu by the way wanafurahi. Watu wanaona kama vile miujiza kwamba bwana Tanasha Donna Oketch kuwa karibu na Zari Boss Lady. Na kipindi Tanasha anaingia katika mahusiano na Diamond, ZARI alifanya interview na Millard Ayo. Kipindi hicho sasa ndo ameachana na Diamond Platnumz na Zari Boss Lady yuko South Africa. Tunakumbuka Millard Ayo bwana walienda kule, kwa wale ambao waliona ile interview, walienda kule na wakawa wamemfanyia interview Zari Boss Lady, na kaombiwa kwamba bwana, vipi umemwona Diamond Platnumz sasa hivi yuko na mwanamke mwingine ambaye ni Tanasha Donna Oketch. Akasema kwamba unamwambia nini sasa yule binti? Zari Boss Lady akasema kwamba mimi namwambia tu kwamba ajiandae kuwa single mama. Unaona bwana, alimwambia ajiandae kuwa single mother kwa sababu anajua exactly tabia za Diamond Platnumz. Na kweli maneno huumba, mpaka sasa Tanasha ni single mama.